Pasi ile Libasse K akapelekea Anthony Mligo akiwa kwenye onside, nafasi nzuri, Chama akapokea, akili kubwa, akitaka kupiga akamwambia njoo, akacheza mguu wake wa kushoto, Chama akenda chini na inakuwa penalty, nafasi kwa Simba kuandika bao. Djigui Diarra bado yupo chini, Chama ameshikilia mpira, anamwambia wewe, tumecheza wote na kufahamu katika uwanja wa mazoezi na kufahamu namna unavyoruka, kama ambavyo Djigui Diarra anamfahamu Clatous Chota Chama, nyota mkubwa miongoni mwa nyota bora kuwahi kucheza katika kandanda ya Tanzania. Ni nyota ambaye amecheza klabu nyingi kubwa, alicheza kule Misri Al Ittihad Alexandria, alicheza kwao Changa Rangers, Power Dynamos, amecheza timu mbalimbali ikiwemo Zesco United mpaka nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, na sasa yuko na Simba. Alitoka amerejea tena, akatoka amerejea tena. Mbele yake ni Djigui Diarra.
Djigui Diarra yupo kwenye jaribu kubwa mbele ya Simba Sports Club. Yeye ndo ameshikilia roho za wananchi kwa maana ya Young African Sports Club. Yeye ndo yupo kwenye kibarua kizito. Gozi la ng'ombe anapewa Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu, Sele Gomez ndo anakabidhiwa mpira ule, ni mkwaju wa penalty. Nickson Kibabage akiomba dua, nini kitatokea hapa? Nini kitatokea hapa?
Selemani Mwalimu, ardhi ya Zanzibar inamtambua 2023-24 MVP wa ligi kuu ya Zanzibar, lakini ndo mfungaji bora mabao 20 na assist 7, goals involvement 27 akiwa na KVZ.
Mpira kwenye kidoti, big moment, big moment of the game. Huu ndo wakati muhimu zaidi. Djigui Diarra amesogea pale kwa Selemani Mwalimu, anakwenda kufanya mind game, kaambia tulieni, hii ni nafasi nzuri sasa, wacha tuone hii, nani atakuwa shujaa? Ni Sele Gomez ama Djigui Diarra? Simba wapo kwenye presha kubwa, Yanga kwenye presha kubwa, dabi ya Kariakoo. Djigui ni mzuri kucheza mikwaju ya penalty. Selemani Mwalimu, Sele Gomez mzuri kwa mkwaju wa penalty. Acha tuone hii nafasi, Selemani